Wakopaji ambao wameshindwa kulipa deni chini ya shilingi milioni 5 hawataorodheshwa kwenye ofisi ama kwenye stakabadhi za kumbukumbu za mikopo almaarufu CRBS, wakati wale ambao tayari wameorodheshwa wataondolewa kwa lengo la kukuza biashara ambazo zimeathirika sana na janga la korona. Tupate taarifa hiyo.
Will for loans less than 5 million effect a moratorium of listings in CRBs for a period of 12 months to the end of September 2022. And further, borrowers with loans below 5 million, 5 million and below listed on the CRB from October 2020 to date will not have that listing incorporated in their credit reports for the next 12 months ending September 2022.
Rais Uhuru Kenyatta hapo jana alitangaza kusitishwa kwa uorodheshaji wa Wakenya katika ofisi za kumbukumbu za mkopo almaarufu CRBs, haswa kwa wale ambao wameshindwa kulipa deni chini ya shilingi milioni 5 kutoka Oktoba mwaka jana, na nafuu ya kutoorodheshwa ikiendelea hadi Septemba mwakani. Msaada wa orodha ya CRB ni sehemu ya kifurushi kwa wafanyabiashara wanaofadhaika na familia kutokana na athari za janga la korona ambazo zimepunguza kwa kiasi kikubwa mahitaji ya wanunuzi na kulazimisha baadhi ya biashara kuwasimamisha kazi wengi wa wafanyakazi na kupunguza shughuli zao.
Kwa majina ni Paul Ogora, ni mkaji wa Nairobi. Itanisaidia kiasi, lakini sidhani itanisaidia sana kwa stili ni kwenda utakopa hiyo deni na lazima ulipe hiyo ndio ukope. Huwezi chukua kama utakopa hujalipa. Nitafungua tu biashara yenye ama mahali nimelemewa kidogo, naweza lipa kama najua sahii kila kitu ni loan, kila hata pikipiki yenye tuko nao ni ya loan. Sasa nikichukua hiyo naweza lipa hiyo, ibaki pikipiki ni yangu ili nianze kulipa hiyo deni.
Rais Uhuru Kenyatta pia alisema kuwa mamlaka husika zitasitisha kuwaorodhesha wakopaji chini ya shilingi milioni 5 katika CRB kwa kipindi cha miezi 12 hadi mwisho wa Septemba mwaka 2022.
Majina naitwa John Wainaina ama Chemkenya. Mi kukopa nimekopa kwa Mshwari. Kukopa 3K na nilikuwa na za bizi ya kuuza makradi, yaani kuuza manguo huko Tao CBD, I used to be kwa so nilikopanga 3K ndo nianze hiyo biz. But nikakujanga kushindwa kulipa juu ya challenges mob, as in kanjo alikuwa anatokea kutuvuruga nini nini, so ukapata hiyo biz yenye nilikuwa nimeanza ikashindwa kulipa hiyo deni. So since that day ni kuhustle tu kutafuta hiyo do, but si unaelewa tu life ni normal, lazima ulipe keja, lazima ukule nini nini, so unajipata pesa kwanza kasa hii time ya COVID hakuna pesa, unapata sasa kulipa hiyo do ni noma sana. So mimi naweza sema venye tu Prezo alisema iko fiti, imetusaidia kuliko tu kukaa hivyo ukonge tu na deni. So kama msanii anaweza tena naweza appreciate mavijana watasaidika.
Amri ya Rais Kenyatta inapiga marufuku benki, sako na kampuni ndogo za kifedha ambazo tangu Juni zimeruhusiwa kuendelea kutoa bure habari za mikopo kwa CRB. Hatua hii ya Rais Kenyatta ni ya pili tangu Kenya iliripoti kesi ya kwanza ya virusi vya korona mwaka jana, wakati taifa liliweka juhudi kulinda wafanyabiashara na biashara kutofungiwa nje kupata mikopo zaidi kuendeleza biashara zao.
Kama wanaweza tukopea hata kama bado hatujalipa inaweza kuwa tu sawa, but bado najua sidhani venye watukopea kama hatujalipa, sijui kama ni possible, but mi naonelea nitaendelea tu kulipa mdogo mdogo, but mi naonelea ni poa tukope juu bado unajua sahii hakuja kuwa poa, wasee wana do actually.
Idadi ya akaunti za mikopo zilizoorodheshwa vibaya na CRB ziligonga milioni 14 mnamo Januari mwaka huu, ikisisitiza mapambano ambayo Wakenya wanapata katika kulipa malipo hayo.
Wenye wanakopesha wakati wa COVID inakuwa nani hiyo deni kwa nani? Sasa unaona mimi ni mama mboga, nilikopa wakati kulikuwa na pesa, nilikuwa na kibanda hapa walinibomolea na silipi.
David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.